Nyosha maelezo kwanza.
Mimi nimekuja leo hapa, nilikuwa nimelala pale kwa sababu sina sehemu ya kupumzika, ni mgeni. Sasa nimeona tu mnakimbia huku moja kwa moja, na mimi nikaona niunganishe tu nije kujificha huku na nyinyi.
Umetoka wapi?
Mimi natokea Dar.
Ina maana usharibu, ushakunya mwanangu, ushatia mimba watoto wadogo yani. Yaani ushaua unakuja kumajalala, unakuja kujificha, si ndio?
Mimi huku nimekuja kutafuta maisha tu.
Naam, salamu alaikum na habari gani mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni tarehe 21 ya mwezi wa pili 2026, lakini kwa Waislamu ambao wapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chungu cha tatu. Yes, Ramadhani ya tatu, na nikukumbushe tu kitu cha msingi kabisa ni kufunga na kuswali. Yes, bwana, hii ni Nyundo Info, moja kati ya segment ambazo zinapatikana kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi ni kukuletea taarifa kadhaa kadhaa ambazo mara kadhaa zinakuwa zimetokea kunako mitandao ya kijamii, hasa hasa kuhusiana na kazi za sanaa. Na muda huu tunakuletea moja kati ya taarifa ambazo binafsi nimesema wacha nikuletee bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV uone kile ambacho kimejili kunako mitandao ya kijamii. Kitu pekee cha msingi ambacho leo nimedhamiria kukuletea ni kuhusiana na tamthilia ya Dunia, tamthilia pekee ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Baba Asma Film. Naweza nikasema hivyo. Kongole nyingi ziende kwa Baba Asma sambamba na uongozi mzima wa Asma Film ama Bichwa Production. Nikwambie tu tayari tamthilia ya Dunia season 2 imeshatoka kama vile ambavyo unaona kwenye kioo chako hapo, na moja kati ya tamthilia ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Nyundo TV ama mimi binafsi nimebahatika kuweza kuitazama kuanzia moja mpaka mwisho. Mpaka sasa tamthilia hiyo ina viewers kama kwenye 400,000 hivi kama sikosei. Ina jumla ya masaa 22 tangu yachiwe na ina jumla ya viewers 400,000. Na kitu cha msingi kabisa ambacho binafsi ningetamani nimpongeze Baba Asma ni aina ya mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya kunako season 2. Yes, kwanza kuanzia kwenye cast ambao ameweza kuwaweka kama unavyoona hapa kuna ndugu yetu hivi anaitwa Kimeo, kitu kama hiko. Sini inafunguka, ni jamaa huyu ambaye kwa sasa hivi ni mgeni. Season ya kwanza kuwepo akiwa na mkewe pale wanalumbana lumbana, mada ilianzia kwenye swala zima ya redio kama unavyoona, lakini mbele zaidi kuna baadhi ya washiriki wengine ambao mimi binafsi nimefurahishwa kuweza kuwaona. Yes, kuna Kawina, moja kati ya waigizaji na maTikToker wakubwa, waigizaji ambao wamefanya vizuri sana kunako tamthilia kadhaa. Mara mwisho binafsi niweza kumuona kwenye tamthilia ya Kicheche kama sikosei, niliweza kumuona Kibenteni Kawina, lakini this moment anarudi kwa mara nyingine tena kunako tamthilia ya Baba Asma kwenye hii tamthilia ya Dunia. Huyo ni Kawina, miongoni mwa watu ambao naweza nikasema wana sanaa kubwa. Mabadiliko mengine ambayo Baba Asma ameweza kuhakikisha anayafanya. Kitu kingine ambacho nimeweza kumpongeza Baba Asma kwenye hili ni kuwepo kwa mwanadada huyu anaitwa Hawa Abu, mmoja kati ya watu ambao na wenyewe wana sanaa kubwa. Design kama ni tamthilia ambayo imesheheni kwa hii season ya kwanza, I mean episode ya kwanza imetoka, tamthilia ambayo imesheheni wageni wengi takriban kwenye first 11 ile ya season 1. Kwa wale ambao tumetazama season 1 tumemwona Manyanya peke yake, tumeona Manyanya sambamba na Violet. Yes, Violet kama kawaida anaendelea kusalia kunako season 2 kwenye hii episode ya kwanza Violet yupo. Yes, na kingine kitu cha pekee ambacho binafsi nimekipenda kwenye hii season ya pili episode ya kwanza ni the way ambavyo Baba Asma ameweza kumbadilisha Manyanya. Yes, Manyanya ameweza kuonekana kunako episode hii ya kwanza season 2 akiwa anakuja kama jamaa fulani hivi muuni. Yes, sini yake inafunguka pale wauni wanapokuwa wamekimbizwa, wamekimbia, lakini hapa Manyanya anaonekana ni miongoni mwa watu ambao na wenyewe wameungana kwenye kikosi cha wahuni walipokuwa wanakimbia design kama kujificha. Na ningetamani ni kusikilizisha walau kile ambacho Manyanya amekizungumza, kitu pekee ambacho Baba Asma amefanya mabadiliko makubwa kuweza kumbadilisha Manyanya. Season 1 tuliweza kumuona Manyanya ameigiza kama mwanzoni alianza kama mume wa Violet, akaja akawa mpenzi wa Matilda, lakini this moment Manyanya amerudi kama muuni. Msikilize Manyanya anachokizungumza hapa, alafu uone vile ambavyo Baba Asma amefanya mabadiliko kwenye hii season 2.
Wewe msela wapi? Watoto wa kiume kusomea kesi watakao nyooshe. Mbona kachupi upande?
Wewe kitobo ni unataka tukichungulie sasa hizi.
Sema nini mtu mzima? Hao wenyewe ndio watuletea ugeni kwenye nchi yetu.
Wazima ngoma, nani kakupa ruksa kuongea wewe kitobo? Watoto wa kiume wakipiga, yani ukipiga ngoma watakuwa unyamaze kimya. Mbona piga filimbi, nani kakupa ruksa? Wataka kuongea ulimbo sasa hivi wewe. Nyosha maelezo kwanza.
Mimi nimekuja leo hapa, nilikuwa nimelala pale kwa sababu sina sehemu ya kupumzika, ni mgeni. Sasa nimeona tu mnakimbia huku moja kwa moja, na mimi nikaona niunganishe tu nije kujificha huku na nyinyi.
Umetoka wapi?
Mimi natokea Dar.
Ina maana usharibu kushakunya mwanangu, shatia mimba watoto wadogo yani. Yaani ushauri anakuja kwa majalala, anakuja kujificha, si ndio?
Mimi huku nimekuja kutafuta maisha tu.
Bwana, huyo ni Manyanya kama vile ambavyo ulivyoweza kumsikia. Kongole nyingi sana ziende kwa Baba Asma vile ambavyo alivyoweza kumbadilisha Manyanya kutoka kwenye character ya kuigiza mtu mwenye mahusiano, maneno mazuri ya kimapenzi mapenzi, lakini this moment amerudi kama msela, muhuni ambaye ametoka mji mmoja kuja Dar kwa ajili ya kuweza kutafuta maisha. Kongole nyingi ziende kwa Baba Asma vile ambavyo ameweza kumtengeneza Manyanya. Kongole nyingi ziende kwa Baba Asma vile ambavyo ameweza kutuletea sura nyingi tofauti. Anajaribu kutuletea ladha tofauti tofauti. Comment nyingi zimekuwa vile watu wanajaribu kujiuliza ama kumuuliza Baba Asma, wengine wanalaumu kwa nini hii season 2 imekuwa kama vile ni tamthilia ambayo ina wageni wengi, baadhi ya watu kama vile hawajaielewa. Lakini binafsi ni miongoni mwa watu ambao nawaamini na muamini Baba Asma, naamini creativity yake, naamini uwezo wake kwenye kuitengeneza sanaa. Ni kusihi tu, hebu tujaribu kumpa jicho, tujaribu kumpa sikio, tujaribu kuitazama vile ambavyo ameianzisha hii season 2, tuone vile ambavyo inakwendaje. Kwa hiki ambacho amekifanya yeye kuongeza baadhi ya watu, tafsiri yake kuna kitu ambacho amekiona ama ametuharibia. Tulishazoea wenyewe kuwaona kina Kathe, kina Mati, kina wazee wale wazee wa Bako, mzee wa Bakora, lakini muda huu ametuletea watu wapya wageni. Nini maana yake? Hakuna ambaye anafahamu, lakini tuendelee kuitazama tamthilia ya Dunia tuweze kuona vile ambavyo Baba Asma amezamilia kutuletea nini. Mwisho kabisa nikwambie wewe mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, hebu tuambie kwenye comment kwa hiki ambacho Baba Asma amekifanya. Kwanza kutuletea tamthilia ya Dunia kwa season 2. Ya kwanza ameifunga au ameimaliza, lakini this moment ameleta season 2. Una lipi la kusema kwa hili ambalo amelifanya? Pili, kwa mabadiliko ambayo ameyafanya kuweza kuleta baadhi ya karakta mpya, baadhi ya sura mpya ambazo mwanzoni hazikuwepo kwenye tamthilia hii ya Dunia. Tatu, kuweza kumbadilisha Manyanya kutoka kwenye uigizaji ule wa kimapenzi mapenzi na kuweza kumrudisha kama msela. Tuambie unahisi ni mafanikio kiasi gani Baba Asma ameyalenga, ama unampongeza kwa vipi kwa hiki ambacho amekifanya. Msafara wa mamba na kenge ya wakosi. Kama kuna namna yote ambayo Baba Asma amekukwaza kwa haya yote ambayo ameyafanya, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo kumwambia vile ambavyo umefanya hivi mimi sijapenda. Msafara wa mamba na kenge wakosi bwana, sio wote ambao watakuwa wamekupenda. Wapo watu ambao wenyewe watakuwa hawakupendi, lazima tuongee. Kama amekufurahisha Baba Asma, mwagie maua yake, Baba Asma amenifurahisha. Na kama amekukwaza, sema kwenye comment ya Baba Asma, mimi umenikwaza. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Ciao.